Kura zijae na kumwagika kwa mafiga matatu, ukianzia na Dr. Samia Suluhu Hassan, Hamisi Tabasamu na wanangu hapa, kaka yangu Donald. CCM oye! Mungu awabariki sana. Naomba sasa msikilize sera za wagombea.
Ndugu zanguni, nataka niwaambie jambo moja. Ndugu zanguni, tunaomba mtuamini, tuliyoyafanya 2020 mpaka 25 yako tuliyoyapanga kuyafanya 25 kwenda 30. Tumewagawia vipeperushi. Nimechukua tu mambo ambayo yatawafaeni nyinyi watu wa hapa, watu wa jimbo la Sengerema. Nimeona nichukue vipaumbele. Kata ya Nyamatongo na kata ya Ngoma B tunajenga hapa chuo cha ardhi. Hiki chuo kikuu cha ardhi kitakuwa kina wanafunzi zaidi ya wanafunzi 10,000. Jiandaeni kabisa, Mheshimiwa Rais kakubali kuidhinisha zaidi ya bilioni 85 kujenga hiki chuo, na sasa hivi kuna bilioni 16 ambazo zimekuja na majengo yanaendelea. Ni hapa chini tu. Wangapi mnakiona chuo kinajengwa? Hebu nyosheni mikono ndio mjue kazi inafanyika. Mkisikia maendeleo yanafanyika katika jimbo la Sengerema ni pamoja na kujenga chuo kikuu cha ardhi. Na hiki chuo kikuu cha ardhi, ukisikia wanafunzi 10,000, jiandaeni kujenga nyumba za kupangisha huku. Biashara hapa zitakuwepo kubwa za kutisha. Watu wa Rusese, jiandaeni sana kupokea hiki chuo. Ndugu zanguni, tunakuja kurekebisha shughuli ya maji. Miradi ya maji yote ambayo tumeshaileta maji hapa imeshafika, isipokuwa maji tunatakiwa tuyapeleke kwenye vitongoji. Na waahidi, hiki kipeperushi tumeweka namba 1 ni maji. Maji yanakuja kwenda kwenu kwenye vitongoji vyote. Mwaka 2020 wakati niko hapa mnalalamikia watoto wanakwenda mbali kusoma, nikawaambia tutajenga shule ya sekondari mpya hapo Ngoma B. Sekondari imekamilika na sasa tunajiandaa sekondari hiyo kuiboreshea miundombinu yake ikiwemo masuala ya maabara na kila kitu. Mtaona na nyumba za walimu zitajengwa pale. Ndugu zanguni, swala la afya, hili swala la afya nalowaambieni hapa, tayari tunajenga kituo cha afya hapo Nyarwambu, patakuwa ni karibu kwenu kwenda kuhudumiwa. Mtahudumiwa kwenye dispensary. Ukiona hapa unahitaji rufaa unakwenda hapo Nyarwambu. Ndugu zanguni, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya maboresho makubwa. Swala la barabara, barabara tayari niliwaambia wakati tunakuja hapa na mheshimiwa diwani, nilikuja kuambia barabara zetu zote zitatengenezwa. Tunatengeneza barabara hii, niliwaambia kuanzia Karumo inakwenda mpaka Jitundu, na hizi hela sio zangu, zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan, na amelizia kulipandisha barabara hii, kuipandisha barabara hii kuwa barabara ya mkoa. Tunaanza kurekebisha barabara hii. Baada ya hapo sasa tuanze kudai lami. Ngoja ikamilike kwanza, ikishakamilika tutaachana na vumbi tena, mbele ya safari tuanze kudai lami. Tunajenga barabara ya lami kutokea Kamanga kwenda Sengerema kilomita 32. Tutaweka taa za barabarani hapo hapa kwenu Nyamatongo, lakini bado tunakuja kuboresha masuala mengi sana ya masuala ya ardhi. Tunakuja kupima ardhi zenu. Tunapima ardhi zenu. Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuje tuambie wananchi ardhi zote zipimwe mpate hati za kimila. Ni shilingi 300,000 kupimiwa hati ya kimila. Daraja limeshaunga, na sasa hivi tunavyozungumza na nyinyi, tunavyokuja kuboresha hivi vivuko na lami ipite hapa, watu watawavamieni hapa, mtaanza kesi. Nimepokea kesi kwenye ofisi ya mbunge, kesi 622, na kesi nyingi zinahusu wanandugu wanagombea mashamba. Kaeni vikao vya ukoo, na kama shamba ni la ukoo hamtaki kuliuza, majina yote ya wanaukoo ambao wamezaliwa na huyo mzee yaingie kwenye hiyo orodha, yaingie kwenye orodha ya hati. Habari ya kusema hili shamba ni la baba yangu na mimi ndio kaka yenu, nitalichunga hapa, hakuna huo ujanja. Wakisha kufa ndugu zako, shamba unaanza kuwaambia hili shamba baba ndio alinirithisha mimi. Hayo maneno hayapo. Feri inayofanya kazi kati ya Kisorya na Ukerewe kule Kinesi ndio tunakuja kuiweka hapa kwenu. Hii feri ni kubwa, sio aka kaferi kadogo. Aka kaferi kadogo tunawapelekea watu wa Karumo. Nyinyi nawaleteeni feri hapa mpya. Ni mpya hiyo feri, na miezi kama mwaka mmoja na miezi 6 tu. Kule wamepelekewa feri za kwetu zilizokuwa hapa baada ya daraja kuisha, feri ndio zimeenda Ukerewe. Moja imeenda Nyakalilo, moja imeenda Ukerewe. Ile ya Ukerewe ndio mnakuja kuletewa nyinyi hapa. Ni feri nzuri, Imekaa vizuri na video ndani, yani mtakuwa mna amani. Unatoka hapa kuingia Mwanza bila kujua. Kwanza ni karibu ni kilomita 2 kuingia Mwanza. Ndugu zangu, tumeanza kujenga gati. Wangapi wanajua tunajenga gati kule? Familia nzima mnajua gati hapo linajengwa. Nashukuru sana. Wapigieni makofi wa kina mama. Lile gati tunajenga, tunaweka nyumba, tutaweka pale mabanda ya kupumzika wakati mnasubiri feri, tutaweka vyoo na ofisi za watu wanaofanya kazi pale. Ndugu zanguni, Ilunda inakuja kubadilika.